Bwana Agata. Naam, leo tulikuwa kwenye wanaita ni Viwawa Day. Basi hapa nipo na viongozi, nipo na mwenyekiti, nipo na katibu. Najua hakika walipika kitu chochote. Kwanza mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo. Naam, hebu naomba uambie wapenzi watazamaji, ujitambulishe na uambie hivi leo kulikuwa na nini hapa parokiani kwako na vijana wameondoka na ujumbe gani zaidi?
Tumsifu Yesu Kristo, ndugu watazamaji. Kwa majina anaitwa Felicitas Stewart, ni mwenyekiti mteule wa parokia ya Mtakatifu Wazo, na hapa siku ya leo, siku ya Dominika 33 ya kipindi cha mwaka, tulikuwa na siku ya vijana ambapo tulijumuika kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa mema mengi alitujalia tangu mwaka umeanza mpaka sasa tumefika mwezi wa 11. Kiukweli tuna mengi ya kumshukuru Mungu, lakini hasa tukifanya kielelezo tuliopewa na kamati tendaji ya parokia ambayo walitupangia kwamba sisi kama vijana tujitahidi basi kwa majitoleo yetu na kwa namna yetu tunavyofahamu tuweze kuchangia kiasi cha shilingi milioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa linaloendelea. Basi tuko pamoja hapa, tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha hilo lengo, kwani tumefanikiwa kupata hiyo shilingi milioni 7 ambayo bado tunasubiri mgawanyo wake utakapofanyika, lakini kiasi hicho kimepatikana. Hivyo basi siku hii ni maalum kwa ajili ya vijana, tupo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, huku tukila, tukinywa na kufurahi.
Asante mwenyekiti, labda umetumia jitihada gani kuwapata vijana, kwa sababu unaona kama vijana sasa hivi ni adimu kupatikana. Wewe umetumia njia gani mpaka vijana wamekuwa wengi na mmependeza kweli?
Kiuhalisia utume wa vijana sio rahisi, na siku zote wanasemaga kwenye lugha hii iliyokuja na meli, wanasema the hardest way is the successful way. Kwa hiyo tuliamua kutumia njia hii ya vijana kuwatafuta, kwa sababu vijana kiuhalisia ni ngumu kuwapata kutokana na uwezo wao wa kuhama na kutokuwa na makazi kwenye sehemu moja. Lakini kwa namna moja au nyingine, sisi tuliamua kwanza kwa kushiriki pamoja na wanajumuiya. Tuliamua kuwatafuta vijana kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo. Parokia Wazo ina jumla ya jumuiya 53. Kwa hiyo tulijitahidi kutafuta vijana kuanzia kule. Njia ya pili, dada katibu alikuja na idea ya kuweza kuwakusanya wale vijana ambao kwenye UWAKA hawapo, kwenye WAWATA hawapo, ambao tukawapa jina la Youth Stars, ama kwa lugha iliyokuja na meli wanaita Task Force, kwamba watusaidie basi katika kuweza kufanikisha ile lengo la kuweza kukusanya shilingi milioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Hivyo basi kwa njia ya kutumia task force, kutafuta wadau na pia kwa kutumia vijana waliopo kwenye jumuiya, kwa kutumia kamati tendaji tulizonazo hapa parokiani, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitukarimu na kuweza kufanikisha siku hii ya leo.
Asante mwenyekiti, naona mwenyekiti kafanikiwa. Narudi kwa katibu. Katibu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza uwatambulishe watazamaji wangu, hivi unaitwa nani na wewe ni nani na yaani umeplay part gani mpaka hapo tulipofikia leo? Kwanza
Kwa majina naitwa Janet Mwakinya, ni katibu wa vijana parokia Mtakatifu Mtakatifu Maria. Siku ya leo tunasherehekea Vijana Day chini ya vijana kwenye parokia yetu. Tunamshukuru Mungu toka Januari mpaka sasa imekuwa ni siku nzuri sana kwetu. Lakini pia tunawashukuru vijana kamati tendaji na viongozi wetu kwa kuungana na sisi kwenye kujenga shughuli yetu ya leo. Kikweli mimi kama katibu, zoezi kubwa ambalo nilikuwa nalo nilikuwa mchungaji, nilikuwa mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuhakikisha kile ambacho tulikipanga kinafanikiwa, na nina furaha kuona kwamba tuliyoyapanga tumefanikiwa. Tumekusanya vijana wengi kuja mahali hapa, watawa, wakutano wakatoka pamoja, lakini pia tulikuwa tumepata chakula cha pamoja pamoja na wahitaji. Tulijenga kanisa letu pamoja na wahitaji wamekuja, tumekaa nao, tunamshukuru Mungu. Lakini pia tulikubaliana tunapofika kwenye ishu ya bajeti tunapata milioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa niaba ya vijana wote ambao walikuwa kwenye parokia yetu wamejitahidi kwa kweli kupata milioni 7, na ndio maana hata leo tumeweza kukaa na kusherehekea kwamba tulichopanga. Kwa mimi kama katibu ninawashukuru vijana wote ambao wamejitokeza, hawajaniangusha hata siku moja, kwa sababu mimi kama mtendaji wao nilikuwa napambana wafanikiwe, tufanikiwe kwa pamoja.
Asante katibu. Lakini katibu, hapo nyuma naamini kulikuwa na bonanza la vijana. Hebu nipe siri ya mafanikio yenu ambayo mmefanya mpaka mmefanikiwa vile, watu wamebeba kikombe. Naamini parokia yako na yenyewe imebeba kikombe. Hebu naomba unipe siri ya mafanikio yenu kwanza, hii parokia mnipe siri ya mafanikio kwanza.
Mafanikio yetu sisi kama vijana tunakaa pamoja, tunaongea, tunakubaliana na tukikubaliana la kitu linakuwa ni moja. Kwa hiyo kwenye upande wa michezo ndani ya dekani yetu kulikuwa kuna mashindano ya parokia 16. Tunamshukuru Mungu wadada wa hapa ndani ya parokia yetu mabinti wamepambana sana, wamehakikisha lile kombe la mpira wa netball kwa wasichana likaja kwa ni umoja, kutiana moyo, kuvumiliana, kusaidiana imeweza kufanikiwa.
Okay, nashukuru. Narudi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, hebu wape ujumbe vijana wako sasa kuelekea sikukuu ya vijana ulimwenguni ambayo tunafanyia siku za leo. Unawaambia nini na unawapa ujumbe gani? Na pia pale nimesikia kama kuna kauli mbiu yenu ya vijana parokia hapa. Hebu tunaomba ujumbe wako mwenyekiti.
Mimi kama mwenyekiti wa Mtakatifu Benedikto Pazzi Wazo, ninakuja mbele yenu ndugu zangu vijana nikiwasihi. Nitatumia mneno maarufu wa Biblia unaosema kumcha Mungu au kumcha Bwana ni msingi wa maarifa. Hivyo ndugu zangu, kama tulivyosikia katika Dominika iliyopita kuhusu hekima, niwaombe kwamba tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu katika sala, matendo na kazi zetu zote. Na hivyo basi kwa kumfanya hivyo, kwa kumtukuza Mungu katika sala, matendo na kazi zetu, Mwenyezi Mungu aliye mbinguni naye atatujaza, na hivyo basi tutaweza kufanikisha na tutaweza kuyapata haya yote yaliyo hapa duniani, kwani tunaishi na tunapumua wote kwa sababu yake.
Asante mwenyekiti. Labda turudi na kwa katibu, na yeye anaweza kuwa na ujumbe ambao anawapa vijana siku ya vijana ulimwenguni ambao ni juma ngapi? Ni Jumamosi, Jumapili tarehe 26. Na lazima tutakutana tu.
Mimi kwa vijana wangu hapa parokiani ninachowaomba, ile vibe la leo liwepo na Jumapili, tutashiriki kwa wingi kama tulivyokuwepo leo. Niwaombe waje kwa wingi na kile twende huko Kigamboni kwenye siku ya vijana ulimwenguni. Natumaini hawataniangusha na wajue vijana wangu hawajawahi kwa naamini tutakuwa wengi sana.
Basi mpendwa mtazamaji wa Ukonga Media, naamini Jumapili ya leo imeisha kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu aligawa talanta, kila mmoja alienda na talanta tatu, kila mmoja aligawiwa moja moja. Sasa mwingine aliifanyia nini ya kwake? Baki nayo kijana, wewe ya kwako utaifanyia nini? Au na utaenda kuichimbia chini, utaizalisha? Basi tuendelee kufuatilia Ukonga Media. Asanteni.